Ila niliacha. Kuna siku alikuja mtu anataka kipindi kile unaijua ile unanyoa Alafu alikuwa anaoa mshikaji.
Msha mdomo.
Kaja pale sikumuita za kiongozi wangu kwamba bwana mi jamaa anataka si umenielewa? Nikaona si ndevu kawaida unapalasa tu. Mimi nikaanza kupalasa za hapa pembeni. Tena nilimweka hivi. Kapalasa hapa pa. Jamaa akashtuka, oya vipi tena? Nikamwambia bosi umeniambia oi. Sasa wewe herufi hapa ukiona si unaona imebadilika. Nikamwambia hiyo C. Jamaa akajua namzingua. Wewe nini, akalichukua tambala kalitupa huko. Bahati nzuri hakunigusa. Kwa hiyo hiyo moment umeona hiyo inavyoenda, unaona kabisa hii, umeona kama upuuzi fulani niliofanya. Kwa hiyo hiyo ni historia ya maisha. Unaweza ukaizungumzia na ukaijaza punch.
Yes bwana, mambo vipi na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV. Ni wakati mwingine tena ambapo tunakwenda kuzungumza na moja kati ya watu ambao wanafanya vizuri sana kwenye tasnia nzima ya uchekeshaji ama comedy kwa lugha ya Kizungu. Anaitwa Dogo Pepe. Ni miongoni mwa wachekeshaji ambao wa kitambo kweli kweli. Kama utapewa nafasi uweze kuwataja watu ambao wamefanya makubwa kunako tasnia ya comedy ukashindwa kumtaja Dogo Pepe, utakuwa unapata dhambi. Bila shaka utakuwa unakwenda motoni tu. Dogo Pepe ni miongoni mwa wasanii ambao tayari wameshamaliza. Wanachohitaji wao ni masuala mazima ya pesa. Kama umaarufu wameshapata. Dogo Pepe inakuwaje?
Asaf kama
Mambo yanaenda. Hivi ni Pepe ama Dogo Pepe?
ni Pepe, sababu sasa hivi nishakuwa midevu kama unavyoona tambi hilo. Kwa hiyo sasa hivi naitwa Pepe.
Bwana, kuna mengi ambayo tulitamani tuje tuzungumze na wewe. Hasa hasa tulitamani tufahamu kwamba kwa kifupi tu kwamba ilikuwaje ukaingia kwenye sanaa ya comedy. Maana kuna watu ambao huenda kawa ndo mara yao ya kwanza kukuona, hasa wale ambao wamezaliwa kwenye generation ya 90 90 hivi, kwa maana kwamba 99, 2000 kuja juu, wengi kama wakufahamu fulani hivi.
Yeah, of course, comedy nimeingia wakati nilikuwa naimba mwanzo, lakini nilivyoona tangazo la audition ya The Comedy Search East Africa walivyokuwa wametoka wale The Comedy kwenda TBC, nilivyoona ile kwamba wanahitaji watu wengine, na mimi huaga nikiwa na washikaji na nini, huaga napenda sana kuchekesha chekesha na nini, na sikuwa official, nilifanya tu kama kwenda kuzingua yani. Nikasema kuna tamasha hili ama audition hii, ngoja bwana mchele
Mchele umetoka.
umeona bwana. Kwa hiyo nikaona audition nikasema hebu ngoja niende. Kwa hiyo nilivyoenda nikapata hiyo nafasi ya kulola mpaka kufika watu 10 bora. Mali tulianza watu 600. Tumeenda kina Bambo, sio kina nani nani, wasanii kibao wa comedy nilikutana nao pale. Mpaka finali ndo tukatoka mimi, Kingwendu, jamaa mmoja anaitwa Shangazi na mwingine anaitwa Kombo. Wakabaki wale sita kina Bambo. Nadhani unaijua. Sasa historia ilivyoanza pale nikakutana na Bukuku. Ndo akawa ananiambia wewe uko vizuri lakini haukuwa na bahati tu kuingia huko. Sasa shika namba yangu ya simu hii tuwasiliane, kuna kitu kinaitwa stand up comedy. Na mimi nilikuwa sijui kipindi hicho. Kwa hiyo nilivyotoka pale nikasema inawezekana ikawa idea hii, ngoja nimtafute brother. Kwa hiyo tukatafutana, show ya kwanza nadhani ilikuwa 2014 sijui ya kitambo.
14.
Watu walikuwa waelewi maana stand up wenyewe waelewi. Mimi mwenyewe pia sielewi stand up nini.
Hivi kipindi kile kuna wale kina Baba Kachupi wale, ushakuwasikia wale?
Ya kina Baba Kachupi ndo alikuwa na trend. Unajua comedy ile ilikuwa ya zamani, ile bado ipo.
Unaenda sokoni kama mnazunguka watu hivi.
Ya ilikuwa ipo, alafu kipindi kile za Mr Bean kidogo ilikuwa ndo inaishaishia, lakini bado ipo kwenye piki. Bambo kina nani bado zipo, umeelewa? Sasa hii kitu ilikuwa mpya, watu hawaelewi kwamba unachekesha unasimama au unachekesha unavaa suti, watu hawaielewi. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe nilikuwa naona kitu cha ajabu sana. Watu unachekeshaje kwa mfano. Kwa hiyo imeenda imeenda mpaka nimepata show mbili kufanya, nikaitwa Kenya, nikaenda naye. Kwa hiyo nilivyorudi tena nikaja kujua, maana Kenya kidogo wameprove hivi vitu. Kwa hiyo nimepata Jicho kuona wale wanafanya nini, nikasema okay, kumbe iko hivi. Issue ni hivi, basi ngoja nirudi Tanzania, nitakaa vizuri na nitafanya hichi kitu vizuri zaidi. Kwa hiyo story ndo ikaanza hapo ya ucheshi. Kwa hiyo nimeenda tukafanya mambo ya sketch haya vuvuzela comedy, nadhani ilikuwa inaruka Clouds pale. Nimekubamba, wengi wanajua nimekubamba sio nini. Kwa hiyo nilivyotoka pale sasa ndo story yangu ya maisha ya comedy ndo ikawa inaendelea hivyo.
Endelea. Umezungumza kwamba kipindi ambacho The Comedy wameondoka kwenye ile searching, wewe ulienda kama kwa lengo la kuzingua hivi.
Yeah,
Kwa nini ilikuwa kuzingua sio serious? Kwa maana kwamba ulijua hutopita, ulijua kwamba yani sielewi imekaaje.
wana mimi nakumbuka studio pale kunakuwa kuna watu tofauti tofauti. Unajua mkikaa hivi watu wengi, ukiwa una zingua zingua story unacheka, watu wanacheka, wanaona kama huyu jamani comedian, mbona tangazo lile, hebu nenda. Unajua sasa washikaji wananiambia nenda, lakini mimi mwenyewe nenda kufanya nini? Alafu sasa nilipofika pale nilikuwa na washikaji watatu, tulishatengeneza amini igizo kabisa inaitwa Dawadeni Kulipa. Lakini tulivyokaa pale kaja yule jamaa ambao wanawapokea wasanii akawa anasema hamtoingia wengi, yaani kikundi hawataki, anatakiwa mtu pale, ndo akanikata sasa. Sasa mtu mmoja anaenda kufanya nini? Ikabidi mimi nitulie pale mpaka saa 10 na niligaili kabisa. Nikaona nachelewa, nikataka kuondoka. Nimefika paka kituoni, kituo cha basi. Unajua magari yalikuwa yanaanzia Mwenge Mbagala, mimi nipo Mbagala. Kwa hiyo nilikuwa nasubiri pale magari ya kupambania, si unajua zile. Sasa nikawa nasema muda huu nausubiri gari, si bora ningeendelea tu kule. Kumbe ndo ilikuwa njia, ndo Mungu bwana. Kwa hiyo nilivyorudi tena nikakuta ile group langu ndo linaingia. Wewe kimbia kimbia. Nikakimbia. Na pale unapigiwa filimbi tu. Ukifika pale, maana tulikuwa tunafanya ukumbi wa sinema ITV pale. Ukipita pale kwenye lile jengo ambalo la kufanyia ile interview sinema, kuna viti kibao, wasanii kibao. Kwa hiyo anaanza mmoja, anaenda stage, anapigwa filimbi dakika moja tu. Unachokifanya utajua mwenyewe. Unaenda nyumbani kwa sababu namba yako, jina, kila kitu anacho. Kwa hiyo kama umechekesha watakuandika, watakuita. Yaani umemalizana.
Wewe ulifanyaje hapo?
Mimi nilichokifanya sikielewi, lakini nilikuwa napiga simu najifanya naongea kwa sababu tulikuwa tushazoea kuongea mtu ana kwa ana. Sasa hauna mtu wa kuongea naye. Kwa hiyo mimi nilichokifanya nimeenda na simu. Kwa hiyo nimetoka nayo huku huku, sijaanza pale stage. Kwa hiyo nimeje, hey bwana, hey inakuwaje? Hey, nini? Nikaenda pale nikacheza cheza mikatuni, nikachekesha kidogo, kiigizo. Basi na mimi nilikuwa sina lengo la kujua kwamba nitapita. Nikaona hapa mimi nimezuga tu, hamna lolote. Nikaondoka. Kwa hiyo nimekaa kama wiki tatu, simu ilipigwa saa 4 ya usiku. Na nilivyopigiwa nikaona hawa washikaji wangu wale wanaonizungua nilienda nao. Nikamwambia acha ujinga bwana. Niache ujinga vipi? Wewe unataka kunitania mimi? Oya, wewe si Abdul? Nikamwambia ndio, mimi nishakujua bwana, acha kuzingua. Unaona? Sasa tunabishana na yule jamani alikuwa Amini Josh kitu kama hicho. Wewe dogo wewe. Mimi naongea na wewe niko serious. Baadaye nikashtuka. Ikabidi nimsikilize. Akanambia njoo. Njoo Jumatatu. Mimi ni Jumatatu ITV. Kaona okay. Lakini sikuamini. Wote nikawapigia simu wanangu niloenda nao. Kaambia oya umezingua sio nini. Jamaa akiwa haelewi naona mhusi. Mpaka nimewamaliza nikaona hii inawezekana ikawa serious. Kwa hiyo nilivyoenda kweli Jumatatu nimewaona washikaji pale. Ndo pale sasa ndo tukaanza hatua moja moja, kila wiki tunaenda wanapungua, kila wiki wanaenda tunapungua mpaka finali. Kwa hiyo nilivyotoka hapo hiyo search nikaingia kwenye stand up, nilivyotoka kwenye stand up hata mziki yenyewe ikabidi niongee na Makochari. Nimwambie bwana mziki sijajua kama nitaendelea, lakini mimi nakusikiliza wewe, lakini nimebezi sana huku sasa hivi. Akaniambia sawa, lakini wewe unaimba sana. Nikamwambia sawa naimba, lakini ngoja kwanza tu ujue wapi unapotoka. Na kweli kwenye comedy nimeona kidogo mwanga tofauti na mziki.
Tuache kwanza hii ya muziki tuendelee kusalia hapa kwenye comedy. Hivi unakuwa unatumia muda gani kutengeneza kichekesho chako?
Muda naangalia na mazingira. Kwa mfano comedy zipo tofauti. Kuna comedy na kutokea mwenyewe, umeenda sehemu umeona kitu, umeelewa. Kwa mfano mimi nilikuwa nanyoa zamani, nilikuwa nanyoa lakini nilikuwa nawanyoa watoto wadogo kwa sababu nilikuwa sijui kunyoa. Kwa hiyo yule jamaa mimi ni mwalimu wangu anaonifundisha kunyoa akanambia anza na watoto wakubwa utawazingua. Kwa hiyo mimi nilikuwa najifunza kwao na wapunyua, lakini sasa kwa sababu mtoto ukishamshtaki kwa mama yake, bwana huyu hajatulia, anakuamini, lakini kumbe wewe hujui kunyoa. Kwa hiyo imeenda ile ikawa stage fulani hiyo kwamba nimeprove kidogo, nikataka sasa kuwanyoa watu wazima, lakini aje na style, sio style, yani awe labda na unga.
Watu wazima.
Bwana mimi nataka unga moja kwa moja namnyoa. Lakini hata hivyo nilikuwa nanyoa watu masaa 4. Mtu anatoka pale paka shingo inamuuma.
Unakuwa unatumia kitana, unatumia nini?
Yani natumia nini ile mashine. Ila sema sasa akitaka ile size, yani huku nikinyoa huku, huku zinazidi. Nikirudi tena huku, huku zinazidi. Mpaka inakuwa kwenye kipara. Yani natoka kwenye ile fashion ambayo wanaoitaka. Kwa hiyo tulikuwa yani kama sitofahamu, watu wanalalamika, bwana wewe, bwana wewe mkono wako mzito, masaa 4. Mtu anatoka pale masaa 4, imagine. Kwa hiyo nikaona hebu ngoja wakubwa watanizingua. Ila niliacha. Kuna siku alikuja mtu anataka kipindi kile unaijua ile unanyoa Alafu alikuwa anaoa mshikaji.
Msha mdomo.
Kaja pale sikumuita za kiongozi wangu kwamba bwana mi jamaa anataka si umenielewa. Nikaona si ndevu kawaida unapalasa tu. Mimi nikaanza kupalasa za hapa pembeni. Tena nilimweka hivi. Kapalasa hapa pa. Jamaa akashtuka, oya vipi tena? Nikamwambia bosi umeniambia oi. Asa wewe herufi hapa ukiona si unaona imebadilika. Nikamwambia hiyo C. Jamaa akajua namzingua. Wewe nini, akalichukua tambala kalitupa huko. Bahati nzuri hakunigusa. Kwa hiyo hiyo moment umeona hiyo inavyoenda, unaona kabisa hii, umeona kama upuuzi fulani niliofanya. Kwa hiyo hiyo ni historia ya maisha. Unaweza ukaizungumzia na ukaijaza punch kwamba bwana ilikuwa hivi hivi hivi, kwa sababu hilo tukio limekutokea kweli. Alafu kuna comedy ambazo za habari. Unaingia BBC labda Swahili, unaingia Mila hayo ile habari zile ambazo zilizo trend, mtu kafanya vitu vya ajabu, unaelewa, nje huko umeangalia hata maisha kawaida kwenye mitandao, lakini zile unaweza kuchukua unazitengenezea jokes. Alafu kuna zingine ambazo unaweza ukazitunga. Kwa mfano kwamba wanawake wako hivi hivi na hivi hivi, wanavaa vitu fulani, wanavaa vigodoro hivi hivi, ukaitunga ukaona kabisa hii ina punch. Ndio hivyo. Kwa hiyo staili ziko tofauti za kutunga, na mimi natumia njia hizo. Yeah.
Hivi kwenye comedy zako ama jokes zako zote ambazo umeshawahi kufanya, kuna moja ambayo siku ambayo ulifanya ulikuwa ulipata hongera nyingi sana, ama ulisema kwamba kati ya zote sijawahi kufanya kama hii, ipi ambayo uliua zaidi?
Yani mimi bwana, sikufichi kwenye comedy siwezi kulinganisha hii na hii na hii, ila inaanza kidogo afu inakuja kupanda. Na of course show ambayo sioni, of course show ambayo sioni iko vizuri, kwa mfano labda itokee imechekesha lakini sio kwa makofi. Unajua mimi sehemu ambayo naona leo show yangu haiko vizuri, sio kwamba watu hawacheki, lakini ile vibe lile linakosekana, ila mtu wa pembeni anaona nimechekesha tu vizuri. Kwa hiyo mimi sina topiki gani ambayo siku ambayo nilofanya imekuwa kubwa. Yani sijawahi.
Ishawahi kutokea siku umepanda jukwani kwenye stand up comedy alafu kila ukitoa kitu watu wacheki?
Ilitokea lakini haikutokea moja kwa moja. Na kwenye ucheshi kuna tekniki ambayo wengi sana hawapendi kuitumia. Ucheshi ukishaona umeenda long, unaenda kufa, usipanic, kwa sababu kuna muda lazima utulie, umekosea wapi au hapa kuna nini.
Kuna vitu kadhaa ambavyo vinaweza vikakutoa kwenye reli. Kwa mfano, kitu ambacho unachozungumzia watu hawakielewi. Kwa hiyo inamshindwa mtu kumpa punch. Kingine kitu ambacho ulichotumia labda mic watu hawasikii. Umeelewa? Kwa hiyo punch ile inawakosa. Au inawezekana wewe hauko comfortable, yani siku hiyo au kuelezea yani unajua sentence mtu akuelewi unazungumza nini. Si umeelewa? Kwa hiyo mimi nilichofanya siku hiyo alikuwa Kansiime, alikuwa marehemu Liki, mdogo wake Liki Omondi, kina Pilipili nani, show ilikuwa kubwa. Afu mimi ndo underground kipindi hicho ndo naanza. Ndo nikaambiwa nianze kupanda. Kwanza hata MC mwenyewe alivyokuwa ananitambulisha sio ile kumwandaa. Umeelewa? Mabibi na mabwana sio kama ile harusi.
Kama harusi au kitchen party fulani
Anakuja kusalimia, kusalimia mtu anajua anakuja kusalimia.
labda show bado yani.
Yeah, sasa unajua watu wamekuja kwa ajili ya Kansiime, mimi anijui mtu. Kwa hiyo nilichokifanya nimepanda pale nikawa nachekesha, lakini watu hawacheki. Na sio kwamba hawacheki kwamba wanafanya makusudi au walikuwa hawako active, kwa sababu kulikuwa kila mtu anafanya mambo yake. Kwa hiyo ina maana hawanisikii. Nilichokifanya nikaambia jamani, hii shughuli mimi nimeshindwa. Ikabidi watu watulie sasa.
Kwa maana jukwaani uliongea maneno hayo.
Niwaambia hii shughuli imenishinda. Shughuli mimi siiwezi. Na leo mimi naweza nikaacha. Sasa unajua Mtanzania akishakuona, unajua Tanzania anapenda mtu ujicheke, yani kwamba mambo akashakwama. Ikabidi sasa wanicheke. Na mimi niwe chini sasa. Kumbe mimi nilikuwa nawatafuta.
Unawavuta.
Na bwana mimi nimeshindwa, kazi gani? Nyinyi watu wa Masaki, mimi Temeke, tofauti. Nyinyi mna watu wenu, sio nini, unajua zinalalamika, lakini sasa ikawa kama ya kicheko, yani mtu anaona huu mwamba akili hana, umeelewa?
Lakini unalalamika kutoka moyoni.
So nimeenda nikaja sasa kwenye topiki zangu. Unapiga mambo ya uswazi sio nini nini nini. Watu wakashangaa, kwa sababu nani akatoka wapi? Kwa nini asipande kabla ya wengine? Yani hata Kansiime aliniita kaongea naye, anaomba umefanya kitu kizuri. Mbona umewahi sana, alafu umewahi kutoka. Nikamwambia wewe hujajua shughuli unaoikuta. Kwa hiyo hiyo inatokea sometime, lakini sijawahi, namshukuru Mungu na naomba isiwe hivyo kwamba eti iwe bubu. Amna, sijawahi. Nashukuru Mungu kwa hiyo.
Hivi kwa generation yako wale ambao umetoka nao, yupi ambaye kwako ni mchekeshaji bora kwa muda wote?
Mchekeshaji bora kwa muda wote. Na jamaa anaitwa Hamisi.
Hamisi.
Hamisi nadhani watu hawamjui sana, lakini ana content. Yuko vizuri sana. Na wengi wanafanya, wengi tunawaona wanajitahidi. Kuna Leonardo yuko vizuri.
Mimi kwanza nazungumzia generation yako, si kwa watoto sasa hivi hawa.
Sasa mimi hata huyo Hamisi wa sasa hivi.
Sasa hivi.
Sasa kipindi kile bwana, kipindi kile labda ni mimi mzungumzie sasa hivi labda Pilipili.
Pilipili.
Sasa Pilipili hapa kaja katikati, najua nadhani kanikuta, lakini kidogo amesogea naye. Amewatoa sana wa madogo. So nikisema watu wa zamani nakumbuka Pilipili, akina Evans, Bukuku, yuko vizuri na Evans na nani. Kuna wengine bwana wameacha kabisa. Walikuwa wanafanya wamepotea, yani wameacha. Ila sisi tu ndo kama ruba ndo tumekaza.
Sasa tuzungumzie kwa generation hii sasa, umezungumza kina Leonardo, kuna Tex Dula, kina Eliud. Kuna mtu ambaye unajivunia ukimuona pale unasema hili ni zao langu, whether umemzalisha wewe ama ni mtu ambaye ulimwandaa yeye kuwa pale ambapo yupo?
Wengi kuna watu walianza ndo tutafuta sana, na kuna Jolly Master, kuna nani huyu, kuna Jolly Master, kuna Munga, kuna Makuzi, kuna nani wengine nitawataja.
Mpaka hapo wanaendelea kwa
Hao naokuambia mimi kwa sababu wao wanaongeaga. Si umeelewa? Na mtu asipoongea mimi siwezi kumtaja. Hao wanaongea na washawahi kuongea sehemu tofauti tofauti. Oscar Nyerere nakumbuka yeye ni mtu wa sauti.
Oscar Nyerere, kwamba wewe unajivunia uwepo wake pale?
Oscar Nyerere kwa upande wa stand up. Na Oscar Nyerere nimemswitch. Unajua Oscar Nyerere alikuwa anahifadhi ama tuseme yani anaiga sauti lakini dry. Yani anamchukua yule Mengi ama anamchukua Kikwete amtilii ucheshi. Sio, umenielewa? Yeye anaweza akamzungumzia labda speech aliongea labda Msoga anazungumzia sijui.